Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo niko na mambo ambayo yamegonga vichwa vya habari. Mambo matatu kwa haraka haraka na direct to the point nataka niyazungumze, halafu nikuachie wewe mtazamaji wangu uweze kuchangia kuhusiana na masuala hayo. Swala la kwanza ni kwamba hapa nchini Kenya tunafahamu mimi na wewe ya kwamba wiki ijayo ama juma lijalo shule zitafunguliwa kwa muhula wa kwanza kabisa tangu Uviko 19 kuingia katika taifa hili la Kenya na kuingilia katika swala zima hili la elimu. Kwa hivyo tunapokaribia kufungua shule kwa muhula wa kwanza mwaka ujao, ni kwamba walimu wa sekondari ya awali, yani walimu wa grade 7 walikuwa wanataka kuandamana pale jana, lakini kwa bahati nzuri, sijui ama ni mbaya, wakaweza kuambiwa kwamba wasiweze kuandamana, lakini wakasema kwamba lazima kilio chao kisikizwe ama vilio vyao visikizwe. Kwa hivyo wakatishia kugoma shule zitakapofunguliwa. Kwa hivyo tunapozungumza mimi na wewe mtazamaji wangu mpendwa, ni kwamba huenda shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa kwanza, walimu wa sekondari ya awali, nazungumzia grade 7, hawatakuwa shuleni kama ilivyo katika hiyo kalenda ya masomo. Kwa hivyo kama wewe ni mwalimu ama wewe ni mwanafunzi ama wewe ni mzazi, unaweza kuzungumza nami kuhusiana na swala zima hili la serikali kutowalipa hawa walimu ama kutosikiza matakwa yao na kuwatimizia matakwa yao kama wanavyotaka, na kuhusiana na wao kwamba muhula unapoanza hao wanataka kuandamana ama wanataka kugoma katika kususia masomo na wasiendelee na syllabus ama katika kalenda ya masomo ambayo itaanza juma lijalo. Hilo ni jambo la kwanza. Vile vile pia jana hiyo hiyo moja ni kwamba BODA BODA na mama mboga walikuwa wanaandamana pia kuhusiana na swala zima la kwamba waliharibiwa jina. Kuharibiwa jina namna gani? Manake wakati wa kampeni za Daktari William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, alipokuwa anafanya kampeni zake alikuwa anatumia jina la mama mboga na jina la BODA BODA, akisema ya kwamba serikali yake itakuwa inamfavor, yani inamsaidia sana mama mboga na BODA BODA, akitumia the word hustler, ya kwamba mama mboga na BODA BODA ndio mahasla katika taifa hili la Kenya na watakuwa wanakuwa included ndani ya serikali. Lakini katika serikali hiyo ya Rais William Samoei Ruto hatujaona waziri BODA BODA, hatujaona mtu yoyote ambaye makatibu ama mtu yoyote ambaye yuko kule anawakilisha mabodaboda na anawakilisha mama mboga. Ndiposa mabodaboda na vile vile pia mama mboga wanasema ya kwamba wanataka fidia, wanataka kulipwa na serikali hii ya Kenya kwa kuwa waliharibiwa jina. Unafikiria mtu akitumia jina lako alafu akipita alafu asikuangalie, unaona ni kazi ndogo? Sasa hilo ni swala la BODA BODA na mama mboga. Sijui kama wewe ni BODA BODA ama wewe kama ni mama mboga unahisi vipi? Unahisi ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto imekutenga ama unahisi ya kwamba serikali hii imekuinclude katika maswala unayotaka? Manake tunaona ya kwamba kuna pikipiki za stima zilishaletwa, tunaona ya kwamba kuna Hustler Fund ambayo Hustler Fund ilikuwa inalenga hustler. I don't know. Wewe uniambie mtazamaji wangu mpendwa kuhusiana na swala zima hili la kuandamana kwa mabodaboda na mama mboga na kutaka wasikizwe na jina lao lisitumike vibaya kama lilivyotumika wakati wa kampeni ya William Samoei Arap Ruto. Na swala la mwisho ni kuhusiana na swala zima la LSK, ambao ni Law Society of Kenya. Wanadai ya kwamba zile kauli za Rais William Ruto kuhusiana na mahakama ama ile kauli aliyoizungumza Daktari Ruto kuhusiana na mahakama ni kinyume cha sheria na hafai kabisa kuingilia mahakama, na kwamba basi wanamtaka Rais Ruto aombe msamaha. Japokuwa tuliona jana kupitia kwa mmoja wa kutoka kwa ofisi yake alikuwa ameomba msamaha, lakini bado LSK wanalalamika, wanasema lazima Rais Ruto aombe msamaha. Kwa hivyo wewe utazungumza nami tu kuhusiana na kauli hizo tatu. Tunazungumzia walimu wa grade 7, tunazungumzia mama mboga na BODA BODA, na tunamzungumzia LSK chini ya serikali hii moja ya Daktari William Samoei Ruto. Naweza kutuma komenti yako kupitia hapo chini ya hiyo video moja kwa moja, kisha tuzungumziane. Unahisi vipi wewe kama Mkenya wa kawaida? BODA BODA wametengwa kweli? BODA BODA na mama mboga waliharibiwa jina?
Ni sawa walimu wa grade 7 wa sekondari ya awali wakigoma wasikose kurudia masomo yao katika muhula wa kwanza mwakani, ama unahisi ya kwamba serikali inafaa kufanywa kitu katika yale matakwa yao na mahitaji yao ili waendelee na masomo kama kawaida? Na je, unahisi ya kwamba Rais Ruto kuhusiana na matamshi yake ya mahakama ama kuhusiana na yale matamshi aliyotamka kuhusiana na mahakama ya hapa nchini, unahisi ya kwamba inatakiwa Rais Ruto aombe msamaha ama yuko sahihi? Manake yeye ndio rais wa taifa hili la Kenya. Zungumza nami kupitia hapo chini ya hiyo video moja kwa moja, kisha mimi nitakuwa nasoma jumbe zako ama comments zako moja kwa moja. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.